Mtoto ni bwana na mfalme katika miaka 7 ya mwanzo, toka anazaliwa mpaka miaka 7 anakuwa ni sayyid, bwana, mfalme, aachwe huru. Lakini miaka 7 ya pili, 8 mpaka 14 ni abdu, ni mtumwa, ni mfungwa. Kuanzia miaka 15 mpaka 21 ni msaidizi na ni waziri. Maelekezo ya Kiislamu, kubanwa kwa mtu kumeanzia kuanzia miaka 8 mpaka miaka 14. Ndiyo umri ambao kijana haachiwi huru. Na nadhania wengi wenu hapa hamna miaka 21, nyote mpo kwenye 16, 17. Ni wazazi mfahamu kwamba katika kipindi nyeti kwenye maisha ya mtoto wako ni kipindi hiki. Usimpe fursa, usimpe uhuru. Ndiyo kipindi cha kumkunja vizuri mtoto wako ili atakapotimiza miaka kuanzia 15 mpaka 21, unamfanya ni msaidizi na mshauri wako katika maisha. Maelekezo katika malezi ni mengi sana, lakini pengine nafasi hairuhusu kuyasema hayo, lakini kubwa kwamba kipindi hiki cha hawa watoto waliopo ni kipindi ambacho araqu afidatan, nyoyo zao bado ni laini na zinakubali kupandwa. Ni kipindi ambacho nyoyo zao bado ni laini na zinakubali kupandwa, zinakubali kulelewa. Na ni kipindi ambacho ile vita laini tuliyoisema the soft war, wanaolengwa zaidi ni hawa vijana katika umri huu, the soft war. Kwa hiyo kuweni nao makini sana vijana hao. Katika malezi mlioyapata hapa bila shaka ni swalatul laili, kuswali usiku, na faida za swala za usiku ya usiku ni nyingi sana, lakini watoshe tu kwamba dua yako, shida yako, tatizo lako unapolipeleka kwa Mungu saa 10 usiku katika salatu laili, tatizo hilo litapata utatuzi wa haraka sana. Narudia tena, tatizo lolote la kimaisha, la kimasomo, changamoto za kimasomo, unaweza ukapata utatuzi wake kwenye salatu laili. Ni swala muhimu sana, lakini sijasema ni muhimu kuliko swala ya asubuhi, sijasema ni muhimu kuliko swala ya dhuhuri, sijasema ni muhimu kuliko swala ya magharibi. Swala tano hazina mjadala, ni muhimu na ni lazima. Lakini swala ya usiku ni muhimu sana, lakini si lazima. Experience ndogo yangu mimi na wale ambao nilishai kuzungumza nao, hakuna tatizo linalohusiana na maisha, tatizo la kimaisha ambalo niliwahi kumshtakia Mungu kwenye swalatul laili nikakosa majibu yake. Experience yangu ndogo na wale ambao nilishawahi kuzungumza nao, hakuna tatizo la kimaisha linalokosa ufumbuzi utakapomueleza Mungu katika kipindi cha sahar. Hapa saa 10, 10:15 hapa ukiamka, kaacha usingizi, kasimama kwenye mswala wako, litapata utatuzi. Kwa hiyo nadhania katika mambo muhimu mlioyavuna hapa ni swalatul laili. Kwa hiyo yatosha ndugu zanguni Ukubwa na thamani na umuhimu wa sala ya usiku. Lakini mwisho naombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiondoe duniani mkiwa ni wadogo hivi, awape umri mrefu na waondolee maradhi, awape ufahamu ili muweze kufika pale ambapo mnahitajia kufika. Namuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa ajili yangu na kwa ajili nyie. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah li wa lakum. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.